Karibu ndugu mtazamaji wa Mapesa Media, karibu sana nikualike kwenye usomwaji wa magazeti ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma, ikiwa leo ni Oktoba 3 ya mwaka 2024. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti kurasa ya mbele na kurasa ya nyuma. Mkononi wangu nimeshika gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele likieleza ZRA yavunja rekodi ya makusanyo Zanzibar. Inasema kwamba yakusanya bilioni 71.497, sawa na asilimia 103.31 ya makusanyo ya mapato yaliyotarajiwa. Rais Samia apongeza kwa sera zilizoimarisha mazingira biashara kwa pande zote mbili za Muungano. Waziri Bashe waliotafutana milioni 139 za wakulima wadakwa. Gazeti hilo hilo la Wamachinga ukurasa wa mbele linasema kwamba wakala wa majengo yatoa notisi ya wadaiwa sugu 648. RC Chalamila anika mikakati uhaba wa maji Dar es Salaam, atoa saa 24 kwa kulipwa madeni viongozi wa ushirika waitwa mbaroni. Bashungwa awageukia wakandarasi mkoani Dodoma, agiza barabara ya mzunguko Dodoma ikamilike kwa wakati. Hilo ni gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele likieleza hivyo. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele likieleza uwekezaji kwenye kilimo utatimiza ndoto ya nchi kuwa ghala ya chakula Afrika. Gazeti la Majira likieleza hivyo. Serikali wadau kutatua changamoto za watoto wa kike. Wadau wapendekeza mkataba kuzuia taka za plastiki. TBA kuanza kuwafurusha wapangaji wake Oktoba 7. Serikali yaishukuru IMF kwa kuchochea maendeleo. Wanawake walea pweke wasaidiwa vyerehani Uyui. Serikali yafanya mageuzi makubwa sekta ya afya. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Gazeti la Habari Leo likieleza sita mbaroni mauaji ya wanafamilia msituni Tanga, mchakato vituo 14 gesi ya magari waendelea. Serikali ya korosho zote zibanguliwe nchini ifikapo 2030. Wachumi watoa neno BOT kununua dhahabu. Biteko wataalamu wa maabara semeni changamoto usajili shule vyuo za kidigitali. Serikali yaimarisha ubunifu TEHAMA mikoa 8. Moja atamani iwe hifadhi ya kuu. Serikali BOT yatangaza vifutio ikiwemo msamaha VAT. Hilo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, na mkononi mwangu nimeshika gazeti la Uhuru likieleza kwamba Uhuru daima. Tanzania yajipanga kuanza kuvuna umeme joto ardhi. Makosa kubaka kulawiti watoto ya mtupa jela maisha mchungaji. Ally Hapi atoa somo kwa wakazi wazazi mkoani Shinyanga. Rais Samia ataka mifumo isomane vituo vya afya. Makusanyo ya kishindo ZRA mambo safi. Serikali kuajiri maofisa ugani 500. Hii hapa siri miradi kutekelezwa kwa kasi zaidi. Kesi ya meya wa zamani Ubungo kusikilizwa leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele linaeleza hatua hiyo itasitisha kupatikana haraka taarifa za mgonjwa akiwemo vipimo. Pia taasisi za serikali binafsi zihimizwe kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele, Biteko awafunda wataalamu wa maabara, awapongeza kwa taasisi kuwa tatu barani Afrika kwa huduma bora za maabara, asema serikali imefanya mageuzi makubwa sekta ya afya nchini, akiwaasa kulinda taaluma yao. Tanzania mwenyeji kongamano la joto ardhi Afrika. Hii taarifa inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele.
Nimeshika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, Boni Yai kumvaa Ligenda kitokea siri Segerea. Sita mbaroni mauaji ya mkaguzi wa ndani Korogwe, wenye ajira binafsi sasa kupata mafao. Wamo borabora mamarishe wakulima na wafuasi NSSF yala na mpango maalum kuwanufaisha na pensheni za uzeeni, mafao ya uzazi, matibabu, warithi na mazishi. Naibu Rais Kenya ana dakika 120 kujiokoa. Irani ya ishambulia Israeli yenyewe yajipanga kujibu mashambulizi hayo. Hili ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele likieleza hivyo. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, kwenye kurasa za magazeti ukurasa wa nyuma inasema kwamba mtaalam atoa angalizo matumizi ya dawa ya meno, huku Chadema ya mkana aliyetoa kauli ya udini. Gesi ya geuka mateso kwa madereva magari bajaji. Michezo inasema kwamba Yanga Princess JKT fainali ngao ya jamii. Gazeti la michezo Nipashe, Gamondi andaa mkakati kuimaliza Pamba Jiji, akisema kwamba asema ameifuatilia timu hiyo katika michezo yake na kugundua ni timu ya kawaida. Simba yaiandalia Coastal Union dozi nene kuelekea mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao utaenda kucheza Oktoba 4 katika uwanja wa manispaa wilayani Kinondoni. Yanga Princess JKT fainali ngao ya jamii. Gazeti la michezo hilo ukurasa wa nyuma, gazeti la Nipashe likieleza hivyo. Mkononi mwangu nimeshika gazeti la Uhuru michezo ukurasa wa nyuma, Yanga Pamba ubabe ubabe, huku likieleza JKT Queens Yanga Princess zatinga fainali ngao ya jamii. Fernandes ashinda rufani kadi nyekundu ambayo aliweza kuipata katika mchezo wa ligi kuu hapo nchini Uingereza. Pointi ilizo nazo Yanga katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti la Habari Leo michezo likisema ukurasa wa nyuma, wapongeza Samatta kurejeshwa Taifa Stars, Aliou Cisse atimuliwa Senegali. Aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Senegal wanataranga hawa wameweza kumfurusha kocha wao Aliou Cisse kuondoka kwenye taifa hilo la Senegali kuacha ngazi kuifundisha taifa hilo la Senegali. Yanga yasaka mabao Pamba ushindi leo. Simba ya waruka kimanga wanachama wao. Yanga Princess ya yua Simba Queens kwa penati ya mkwaju wa penati. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, kwenye kurasa za magazeti, kwenye ukurasa wa michezo Majira likieleza Yanga yaifungisha virago Simba Queens ngao jamii. Yanga Pamba mji hapatoshi leo hapo Chamazi. Mikwaju ya penalti imeamua kucheza na JKT Queens fainali. Gazeti la Wamachinga Sports ukurasa wa nyuma likieleza makipa walioitwa Stars ni bora. Yanga Pamba kuonyeshana ubabe Chamazi hii leo. Mayele amuhofia Baka Taifa Stars. Yanga Princess yaifuata JKT Queens fainali ngao jamii. Lipagila mashindano ya kuhamasisha nishati safi ni muhimu, lengo kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele likieleza hivi kama ifuatavyo. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa mbele, ziko picha kubwa kubwa, ziko picha ya Charles Ahoua na picha ya Azizi Kistefano pamoja na Chota Clatous Chama likieleza kumfuata kazi Ten Hag ni pesa wapya 122 kesi ya Ididi KMC Kagera, hapa kazi ipo, ni mechi ya 2-1, makocha watoa sababu za maalum, jamaa mtu rekodi za mbeba Debora Fernandes afichua maana ya jina hilo aliweza kukabidhiwa na wazazi wake Debora Fernandes. Kwa nini ameitwa jina hilo? Gazeti hii, taarifa hii inaenda kupatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwana Michezo. Hapa ndiyo itakuwa ni mwisho wa uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 3 ya mwaka 2024. Nikusi endelea kuwa nasi, tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, huko tunapatikana Instagram, tunapatikana kupitia Chapesa Media, lakini vile TikTok huko Chapesa Media, lakini pia kwa upande wa YouTube kote huko tunapatikana kupitia Chapesa Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com, nilikuwa na kusomea uchambuzi wa magazeti leo ikiwa ni Oktoba Nikutakie asubuhi njema yenye mafanikio, na kama afya yako imeteteleka, basi Mungu ataweza kuisihi nafsi yako, ataendelea kukusimamia kulingana na afya yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Hii ilikuwa ni uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Chapesa Media.